Watatutia moyo na watatusimulia jinsi Yesu alikufa na vile alifufuka katika simulizi hilo. Watalifanya tuseme in a modern way, lakini watalieleza sana kuwa upendo wa Mungu hauishi na upendo wa Mungu bado upo, na hata kama Yesu alikufa, aliteseka, siku ya tatu alifufuka, na natumai mtabarikiwa na igizo hilo. Na mwandishi na mhariri wetu alikuwa Morgan Ambani, na mkurugenzi wetu alikuwa Naomi Adira. Natumai mtabarikiwa na igizo hilo. Karibuni Joyland.
Ni Friday, lakini hii si ile ya sherehe, hii ni ile ya heartbreak. Hope imecrash kama app bila update.
Apigwe! Unajifanyanga king. Piga! Piga wewe! Piga king wa ukweli sasa. Pigani! Anapenda kujifanya bana. Pige! Unajifanya king. Uweni. Apigwe! Anapenda kujifanya hapa. Eh! Ati anafufua wafu. Ati bana, usiona mnani akifufua wafu? Apigwe. Apigwe. Hakuna kitu kama hiyo, apigwe. Apigwe, hakuna kitu kama hiyo. Apigwe. Tumechoka kelele.
Guys, ni ukweli Yesu ameenda.
Hapana bana, hii lazima ni fake news. Kuna mtu aconfirm haraka.
Nilikuwa hapa, si ni ukweli.
Sasa tutajuaje? Tulilive kila kitu, kazi, biashara, gai, hadi ile wifi ya neighbor, alafu tena ikaenda.
Lakini alisema
Mary, saisi saa za quotes na motivation zako bana.
Faith iko on airplane mode. Faith iko on airplane mode. Hope imezimwa. Na hakuna mwenye anajua Sunday iko na surprise gani. Ni Sunday asubuhi, jua imewaka, lakini kwa Mary bado kuna giza.
Nataka tu kusema bye vizuri. Bye. Ulisikia wapi? Story iko wapi? Nani ameisogeza?
Unatafuta Yesu, si ndio?
Wewe ni nani kwanza na Yesu yuko wapi?
Mbona unatafuta mtu aliye hai kwa wafu? Hayuko hapa, amefufuka.
Hii ni prank kama iko wapi kamera si funny.
Na kama mtu wa jokes za resurrection.
Lakini alisema
Enda washow wengine haraka, potea.
Unajua Jesus anafufuka leo sana.
Guys, mtashtuka.
Tutashtuka. Ama kuna nyumba ingine hatutu. Endelea mawe.
Wote niwaeleze.
Kwa vitu zako sana.
Sasa utanibully vile unajua.
Eh.
Na kwani tunaenda wapi?
Wewe kwanza wewe umeleta historia ya kuenda kwa kaburi.
Unatetemeka ni kama umeoga na maji baridi leo asubuhi.
Wewe utaniongelesha sawa? Unajua naogopa kuona mwili yenye imekufa.
Acha pupa mamu.
Unajua naweza rudi saa hii, hautanisumbua.
Hauwezi.
Naweza kai.
Gai.
Hebu tuende fanya.
Twende sawa. Tunaona ni shida yako.
Ah, wewe utapia wewe utasumbua.
Mama yuko wapi?
Kenye Mary alikuwa anasema ni ukweli. Mawe yenye imesongeshwa tu na watu wengi, sasa iko.
Wewe inakuwa ngumu sana.
He, sidhani kama. He, sidhani.
Si sasa mnaenda?
Sijui, sasa unaniuliza kwa nini nilikuwa hapa?
Sasa kwani unamjibu hivyo vile unataka?
Wewe pia mimi kwani uliniona nikichukua mwili ya Yesu?
Hautaniongelesha vile unataka.
We. Ati Yesu aongezea, sasa mimi kunaweza kuwa na mbuzi mgani huyo?
Sasa unamwambia hivyo, nikali nilikuwa na wao.
Mjinga sasa anaiba mwili. Mimi hata sijui sasa. Twende tukashow wengine.
Ati Yesu amefufuka Sunday.
Wewe mji.
Stori za jaba.
Na tulienda leo kwa kaburi tukapata hakuna mwili, ni jamaa peke yake. Kenye Mary alikuwa anaongea ni ukweli.
Ukweli iko hapo, kimya, lakini powerful kuliko kelele zote.
Hata wao waamini, hata mi sijui kama naamini. Mtoto wangu ameniacha. Mnajua mtoto wangu ni nani? Ameniacha.
Mary,
Na nguvu hizi ni nyingi. David, ni wewe.
usiogope, ni mimi.
Si nilidhani imeisha totally.
Haijaisha, hii ni beginning mpya.
Nyi mnakumbuka vile Yesu alikuwa hapa? Aka kapanya kadogo kenye kalikuwa kanajifanya majembe, kalikuwa kanasinzia tu venye Yesu alikuwa anakutana.
Msiogope, amani iwe kwenu.
Kwani hadi unatokea hivyo hadi bila no?
Nilifanya upgrade kidogo.
Kwani ni wewe kweli?
Ni mimi, msiogope, angalieni mikono yangu.
Zile mangumi zote nilipigwa zilienda wapi? Ulipigwa kofi moja ukazirai. Iko wapi kweli?
Si mnaona kifo hakikushinda.
So ile safari yote ilikuwa ya maana.
Endeni,
Twende wapi?
endeni muambie hope iko live.
Friday ilionekana kama defeat,